Chapati za kumimina unaweza ukaweka mboga mboga na zikawa nzuri zaidi pia. Kwa hiyo kwenye bakuli langu nitaweka maziwa kikombe 1.5, mayai mawili, chumvi kiasi, sukari vijiko 2 pamoja na vanilla flavor. Unaweza ukaweka iliki kama huna vanilla, changanya kwa pamoja kama unavyoona. Pia kama huna maziwa unaweza ukatumia maji, au kama upendelei maziwa unaweza ukatumia pia nazi, vyovyote utakavyopendelea. Baada hapo nitaweka unga kikombe 1.5 and then nitachanganya. Na ukiona mchanganyiko wako umekuwa mzito zaidi, unaweza ukaongeza maziwa kidogo ama maji kidogo ili kupata ile consistency nyepesi kama mbeleni utakavyoniona baada ya kuchanganya hii hapa. So utakoroga kuhakikisha yale mabujebuje yote yametoka, na hapa mchanganyiko wangu utaonekana kama hivi hivi ndio tunavyotaka uwe, usiwe mwepesi wala mzito sana. Nitaendelea kwa kuweka hoho za rangi rangi, nitaweka na nyekundu, kijani, njano pamoja na carrots ambazo nimegrate. Unaweza ukaweka mboga mboga kadri utakavyopendelea, mfano kuongeza giligilani na kadhalika, ni uamuzi wako. Tachanganya tena kama unavyoona hapa, na tayari mchanganyiko wetu uko tayari kama hivi. Tutaendelea kupika. Na kama nilivyosema, ukaweka mboga mboga pia ni kitu kizuri. Tumezoea pia kupika zile ambazo hazina mboga mboga, mara moja ukabadilisha flavor. So kwenye pani yako utaweka mafuta. Mimi kwa sababu ni ya glass nimeanza kwa kuweka mafuta. Kama ni non-stick unaweza usianze kwa kuweka mafuta. Nitaweka miko mitatu midogo, kama ni ule mkubwa ni mmoja tu, alafu tutasambaza vizuri. Utasambaza kama mimi ninavyofanya hivyo. Hakikisha pani yako yote imekoti hiyo chapati au huo mchanganyiko sorry, alafu utaacha uanze kukaukia kama unavyoona kwa juu hapo, unaanza kukauka kukauka mpaka unafika mwisho, ama katikati ukibaki kidogo it's okay. Sasa mimi nilikuwa siachi mpaka ikauke yote, kwa sababu hii ni pani ya glass na ingeweza ikiungua kwa chini, yani chapati ikaungua. Kwa hiyo nitanyunyizia mafuta kidogo nikishaona imekauka kiasi ninachopendelea, and then nitageuza na nitapika upande mwingine tena mpaka iive vizuri, na baada ya hapo chapati yako itakuwa iko tayari. Unaweza ukatoa ukaweka pembeni kama hivyo unavyoona, na ukaipika kwa moto mdogo mdogo kwa dakika at least 5 mpaka 7. Unaruhusu hizo mboga mboga pia na zenyewe kuivaiva, zisiwe too crunch, maana kuna mtu ambaye hawezi kula mboga mboga zikawa hazijaiva vizuri. Kwa hiyo unapogeuza, hakikisha moto wako sio ule mkubwa unaweza kuunguza chapati yako, ili iive taratibu taratibu na zile mboga mboga ziive vizuri kama unavyoona hapo. Nikukumbushe tu kabla hujaondoka kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe ili uendelee kuona zile videos nzuri nzuri kila mara. Kila napoweka unapata notification, unaangalia ama una save ama una share na rafiki yako. Na chapati zetu za maji ziko tayari. Enjoy, hope umejifunza na utatengeneza. Love you, bye.